Mama Dangote ambaye ni mama wa kwake Diamond ameamua kumwaga mboga baada ya kumrudisha Esma Platnumz kwa mamake mzazi kabisa ambaye anamzungumzia Bi Mwajei. Na hii imetokea baada ya Mama Dangote kusikiliza vile ambavyo alikuwa anashauriwa na watu mbalimbali na malalamiko yalikuwa ni mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata wale watu wake wa karibu kabisa waliwahi kumlalamikia kile ambacho kinaendelea baada ya Esma Platnumz kuonekana kabisa amemsahau mama yake. Na mwisho siku hii ikaleta tafsiri mbaya sana kwa washikaji mbalimbali ambao wanafuatilia hizi mambo, na hususan kwa Kurungu alivyokuwa anasema kwamba kuna muda Mama Dangote inabidi aache mbachao kwa msala upitao, na muda mwingine inabidi kwamba aone kwamba bora azibebe lawama kuliko fedhea. Na kile ambacho amekifanya Mama Dangote ni dhahiri kabisa amezibeba lawama ambazo anaogopa kabisa kupata fedhea kutokana na kile ambacho anakifanya Esma Platnumz kwa kumsahau mama yake mzazi kabisa. Na Mama Dangote ameamua kudhihirisha hilo baada ya kuposti picha ya mama yake mzazi kabisa na kupitia IG yake na kile ambacho kimetokea, na akaposti picha fulani hivi ya mama yake mzazi kabisa. Of course Mama Dangote ana mama yake mzazi kabisa ambaye amemposti kupitia IG yake na akaandika caption na kusema kwamba mama yake Sandra, na hii ikaonyesha kabisa kuna kitu ambacho anatakiwa kumuelimisha Esma Platnumz kwa kile ambacho kinatokea. Of course Esma amemsahau sana mama yake na mambo yakawa ni mengi kinoma noma, watu wamejaribu kulalamika sana kutokana na kile ambacho kinaendelea. Of course Esma Platnumz anaonekana kabisa anampenda sana Mama Dangote kuliko mama yake mzazi, na watu wakasema kwamba je, hapa kuna issue ya mane ambayo inasababisha kabisa Esma aisahau familia yake. Lakini pia Esma ni mtu maarufu sana ambaye anaogopa labda kumuonyesha mama yake hadharani kutokana kwamba mama Bi Mwajei inaonekana kabisa ni mwanamke fulani hivi ambaye ana pesa, ana kipato na nini na nini. Kwa hiyo Esma akaamua kama kumsahau mama yake hivi. Kwa hiyo Mama Dangote akaona kwamba isiwe kesi, ngoja nikuelimishe kwa kile ambacho mimi nikipata kwa kurungwa ama kile ambacho nilishauriwa na watu, na mwisho wa siku akafanya kile ambacho alikifanya. Sasa kupitia IG ya kwake Mama Dangote aliandika caption na kusema kwamba mama yake Sandra, na akaposti picha ya mama yake mzazi kabisa. Lakini baada ya hapo aliposti picha nyingine ambayo ikimuonyesha Esma Platnumz yupo na mama yake mzazi kabisa ambaye ni Bi Mwajei. Sasa kupitia ile picha ambayo aliposti ambayo yuko Esma pamoja na Bi Mwajei, aliandika caption na kusema kwamba mama Esma Bi Mwajei kavaa vitu fulani hivi na nini na nini na nini, yuko na binti yake. Sasa mambo ni mengi kinoma noma ambayo aliandika pale, na ile caption ikatulenga kusema kwamba yes, Mama Dangote kwa kile ambacho alikuwa analalamikiwa na watu kusema kwamba yeye ndo anamuendekeza sana Esma Platnumz, kumng'ang'ania kwamba yeye amemzaa sana, na mwisho wa siku hii inaweza kumfanya Esma amsahau kabisa mama yake. Na kile ambacho alikuwa anakifanya Mama Dangote anaonekana kama ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa anakosea sana. Of course pale ambapo alionekana kabisa alikuwa amesema kwamba Esma ni mtoto ambaye amemzaa yeye mwenyewe, na mambo akawa ni mengi kinoma noma, lakini baadaye akasema kwamba hapana, Esma ni mtoto wa Bi Mwajei. Mambo akawa ni mengi kinoma noma, lakini pia watu wakanazungumza mengi sana kulingana na kile ambacho kimetokea. Sasa baada ya lawama nyingi sana kutokea, Mama Dangote akaona kwamba isiwe kesi, ngoja nifanye kile ambacho niliambiwa na watu. Akaamua sasa kumrudisha Esma Platnumz kwa mama yake mzazi kabisa, na hii ikampa pia moyo Esma Platnumz hata kumposti mama yake mzazi kwa mara ya kwanza tuseme katika mwaka huu kupitia IG yake. Sasa kupitia IG yake Esma aliposti kama hivi, aliandika pia mama Esma Bi Mwajei kavaa kaftan kutoka kwa binti yake Esma Dangote. Hasa ile picha ambayo ameiposti Esma Platnumz ilikuwa imeonyesha kwamba yuko Esma pamoja na mamake ambaye ni Bi Mwajei, ambao kwa muda mrefu sana watu wengi sana walikuwa wamemisi kuona hiki kitu kikifanyika kupitia IG ya kwake Esma Platnumz, na wakasema kwamba yes, hiki ndicho ambacho kitu kinatakiwa. Na mwisho wa siku kuwa kuna zile stories za kusema kwamba Esma Platnumz ni mwanamke ambaye sasa hivi anaonekana kama mipango ya ndoa ama ana nuksi fulani hivi ya kumfanya kwamba asiolewe, na umri umekuwa unaenda kinoma noma. Of course wanaume wote ambao walikuwa na date nao katika mahusiano ya kimapenzi kama wamemkataa hivi na nini na nini. Kwa hiyo design fulani watu wakasema kwamba no, ile pale ni laana ambayo amepata kutoka kwa Bi Mwajei, na kutokana na yeye kumkana sana Bi Mwajei ama yeye kuonekana kwamba amthamini sana Bi Mwajei, mwisho siku anapata laana ya kusema kwamba haolewi. Sasa mwisho siku baada ya kufanya kile kitendo inaonekana kabisa sasa hivi labda tutegemee kumuona Esma Platnumz michongo yake ikaanza kwenda vizuri kabisa. Lakini pia kuna issue ya kusema kwamba Esma alikuwa anakonda sana na nini na nini, akahusishwa kusema kwamba mbona sasa hivi kama anapungua sana atakuwa anaumwa nini ama nini. Watu wakasema no, Pia ile pale ni laana ambayo inaendelea kumuendesha Esma Platnumz kwa kile ambacho anakifanya. Of course unajua bwana, kuna laana fulani hivi ambayo ukipata kwa mzazi wa kike, of course mama mzazi, mambo yanakuwa ni mengi kinywa mwanaume. Inawezekana malalamiko ambayo alikuwa analalamika sana Bi Mwajei kuhusiana na Esma Platnumz ndio ambaye yanamfanya Esma Platnumz michongo yake isiende, na mwisho wa siku tunamuona kabisa mara afya yake inakuwa na dorora, na lakini mwisho wa siku pia naona kabisa mahusiano yake yanakuwa hayapo stable na nini na nini. Mambo ni mengi kinoma mwanaume ambayo yanaendelea kutokana na zile laana basi ambazo anakuwa anampa Bi Mwajei bwanaye Esma Platnumz. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho amekifanya, inawezekana anasafisha chochote kile ambacho aliwahi kukichafua ama makosa yote ambayo aliwahi kuyafanya anachafua, anasafisha, na mwisho siku inaweza kaa ni mambo mazuri sana kwake. Sikiliza, hii ni zaidi ya story. Of course unaitazama lakini pia kuisikiliza kupitia Kim Media. Asante sana kama umesubscribe, umetisha kina mwanao wa mwanangu, umechagua chaguo sahihi kabisa lakini bora kabisa kwako. Na of course hilo chimbo lako pekee kabisa ambayo anakusogezea mastori yote makali, mastori yote hot, na always tunahakikisha kwamba tunaingia kitaani kukuletea kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako. Entertainment story, nazungumzia zile zilikuwa hot kina mwanaume zilizokuwa zina trend kina mwanaume kwenye social media na kusogezea, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Sasa hilo chimbo lako pekee kabisa. Mshtue na mwenzako, mwambie kwamba kupitia Kim Media kuna kitu kizuri sana ambacho kipo kwa ajili yako wewe na mshikaji wako. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, point ya msingi kabisa hiyo, na sababu ya msingi ya kusubscribe ni kwamba unakuwa kwanza kabisa pindi ambapo mzigo unakuwa umetua mjini YouTube, basi wewe unakuwa ni wa kwanza kabisa kuupata, na notification ikilia tu ngwe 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 unakuwa kwanza kabisa. Sasa unauliza kuhusiana na notification ni nini? Sasa hiyo alama ya kengele ndio kitu ambacho kinaweza kukupa taarifa pale ambapo mzigo unakuwa umetua YouTube, unakuwa ni wa kwanza kabisa unautazama, alafu unakuwa una enjoy. Alafu pia ukisha enjoy ukiona kwamba mzigo mbona kama nimeenjoy sana, sasa usienjoy peke yako, hakikisha pia una share kwa shikiki zako, unakuwa una enjoy vizuri kabisa mastori makali, alafu unakuwa ni nzuri tamu safi OG Nyuma Kibaza. Naitwa Otman Roger, asante sana kwa time yako, asante pia umeitisha kinoma noma. Thank you God.